Mambo vipi mtazamaji wa Stallion TV? Mi naitwa Vanilla. It's another good and beautiful time unajumuika nasi ndani ya kipindi cha My Celebrity. Of course, shukrani sana kwako kwa kuungana na familia yetu ya kijanja ya Stallion TV kwa kusubscribe our channel, na kama bado please usiache kufanya hivyo. This time ndani ya My Celebrity tupo na producer mkali na ambaye ametengeneza hit song za kimataifa, jamaa wa kuitwaga Sheddy Clever ama Clever Touch wa Ban Records. Amezungumza nasi mengi ikiwemo ufanyaji wake wa kazi, beef ya Alikiba na Diamond Platnumz and much more, but zaidi ni kumjua yeye kama celebrity mkubwa kwa upande wa music production. This is My Celebrity na mimi naitwa Vanilla.
Yep. What's up, Sheddy Clever?
Oi, ni aje?
Poa poa, vipi?
Kama kaa kwema?
Kwema, naona umependeza nini?
Aha, niambie. Shwari.
Umemechisha rangi ya studio na nini na ulivyovaa mwenyewe fresh.
Mara nyingi waga napenda sana red, white, blue ni rangi ambazo nazipenda sana.
As you can see, the whole studio imetawaliwa na blue, I mean red na white. Aha. Sheddy, katika kazi yako hii umefaidika nini? Yani unapata mafanikio gani?
Mafanikio yako mengi kwa sababu unajua kufahamiana na watu kama hivi leo mimi nimefahamiana na wewe ni mafanikio pia, umeona, kutokana na kazi yangu ya kufahamiana na watu tofauti, yani kujuana na watu wengi tofauti, wanamuziki, wasio wanamuziki. Yani faida ziko nyingi sana, mafanikio yako mengi sana kwenye muziki au maisha yangu ya muziki. Yani unajua mpaka producer uthaminike na kazi yako itambulike, natakiwa huo unajiongeza. Yani ujiongeze, ujue kucheza na wasanii. Yani producer, unaona maproducer wenye mafanikio, umeona, ni watu ambao wanajua kujiongeza. Umeona, wanatumia nafasi yao vizuri kama kupata jina, kujiongeza. Kwa lakini usipokuwa na akili ya kujiongeza, utegemee kazi, huwezi kufika popote pale.
Miongoni mwa kazi ambazo umekuzifanya kubwa zaidi I think ni Marry You ya Diamond na Ne-Yo.
Ya My Number One pia, My Number One ya Diamond, kuna Diamond na Davido Number One ile remix. Nitampata Wapi ya Diamond, Marry You Diamond na Ne-Yo. Nyimbo nyingi sana.
Tuzungumzie wimbo wa Diamond na Ne-Yo.
When I look at you, I see the ever very air I breathe. I see the sun, girl, how you shine on me. Niko mzima kwa sababu ya wewe tu.
Unauchukuliaje binafsi ama umekupa hatua gani mpaka hapa sasa hivi?
Wimbo wa Diamond na Ne-Yo ni wimbo ambao umenipa mafanikio makubwa. Kwanza tu, yani kama umeboost tu. Wimbo ambao umefanya mafanikio makubwa sana ni Number One. Number One ni wimbo ambao ulienda international, tukachaguliwa katika tuzo nyingi, tuzo nyingi sana za nje. Ukiangalia kama Afrima za Marekani zile. Producer bora wa mwaka nilichaguliwa mara mbili, 2014, 2015. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni mafanikio makubwa sana. Pia nimepata kazi za kufanya kazi na wasanii wengi tofauti, unaona? Wasanii wadogo na wasanii wakubwa kama South Africa, West Africa, Nigeria, USA. Kwa hiyo mafanikio yako mengi makubwa sana kufanya kazi ambazo zinakuwa zinavuka boda kama Marry You Number One, nyimbo ambazo zimefika mbali na hiyo.
Yeah. Katika nyimbo zote ni nyimbo gani ambayo mwenyewe binafsi ukisikia unasema hapa nituliza kichwa afu unavimba? Si unajua kuna zile kazi ambazo wewe mwenyewe ukizisikia design kama zina, yani zinakupa kichwa fulani hivi, kama zipi?
Wimbo ambao naupenda sio kunipa kichwa au vipi, mimi kazi zote nafanya nazipenda, lakini wimbo ambao naupendaga sana ni Nitampata Wapi, kwa sababu napendaga sana nyimbo zenye hisia. Nitampata Wapi, kuna Wivu Wangu ya Waitone, nyimbo ambazo nazipenda sana, nyimbo za feeling. Na kuna wimbo pia mmoja wa dada anaitwa Nuru, Nuru the Right, Nuru the Right ambao ulifanya subiri.
Subiri usilale, subiri usilale, subiri usilale, Subiri usilale.
Lale. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo napenda, nyimbo sana za hisia.
Yeah.
Kwa hiyo
Kuuliza swali la kizushi.
yeah.
Unajua kwenye mziki tunaangalia vitu vingi. Tunaangalia production, tunaangalia mashairi, tunaangalia tunapokuja pia kwenye shows tunaangalia stage performance. Unafikiri katika hivi vitu vyote ukivi include ni nani anastahili kuitwa mfalme wa Bongo Flava?
Nafikiri cha kwanza kabisa ni producer. Kwa sababu producer ndo kila kitu, unajua. Kwa sababu msanii hawezi kuwa msanii bila producer, na producer hawezi kuwa producer bila msanii. Wote wanategemeana, lakini producer ndo ana nguvu kubwa, umeona? Kwa sababu msanii ukienda kama useme tu labda na show hivi na hivi naimba, unaimba tu bila vyombo au bila mziki, watu hawawezi kukuelewa, wanaona eti, lakini lazima urekodi, uwe na mziki, unaimba, ndio watu wanakuelewa kwamba msanii umekamilika. Kwa hiyo mimi nafikiri producer ndo kila kitu, yani producer ndo kila kitu. Madirector wenyewe wanategemea kwamba producer atengeneze nyimbo ndo washoot video.
Sheddy, katika kazi yako ya being a producer, ni msanii gani ambaye hata sasa hivi akikupigia simu kwamba bana Sheddy nataka tufanye kazi, una feel like kama umpe kalenda hivi kwa sababu ya usumbufu au vitu kama hivyo, ni upi?
I say, wasanii unajua wengi wako hivyo, wengi wasumbufu. Lakini pia wapo ambao wasanii wana lakini wanakuwa sio vizuri kumtaja, unajua wapo wasanii wa design hii. Lakini wanajijua wenyewe kwamba nawapa kalenda.
Kwa wao wenyewe wanajua kabisa.
Msanii msumbufu. Kuna msanii mwingine msumbufu kwa sababu ya kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Yeah, lakini kuna msanii mwingine msumbufu alafu hamna kitu kizuri katika ule usumbufu wake. Kwa hiyo kama tunachoshana.
Like usumbufu wa malipo au uimbaji au vipi yani?
Vyote vyote mtu anaweza kaa anakusumbua akulipi, au yani ana ukaka kaka mwingi. Au kuna mtu anaweza akakusumbua anakulipa. Sasa mtu anayekusumbua anakulipa ni mtu ambaye anataka afanye kitu kizuri.
Touch Clever. Hii ni sauti ya raisi ilomshindaga ibilisi, kwa mwanadamu so rahisi.
Una kazi nyingine nje ya kuwa producer?
Biashara, unajua mtu unapopata jina kidogo na unapata vihela kidogo, lazima ujue kujiingiza katika vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima uwe mjasiriamali, umeona? Kama mimi mjasiriamali na studio yangu mwenyewe, kwa hiyo nirekodi mtu, nisirekodi mtu, siwezi nikauliza nani eti hela iko wapi. Ni studio, mimi sitaki maisha ya kuajiriwa. Studio yangu mwenyewe, napenda kujiajiri, napenda kujiongoza, kwa hiyo na biashara zangu zingine za hapa na pale. Yeah.
Okay, turudi kule kule. Sasa wewe kama producer unaelewa mziki na unaelewa kwamba hakuna msanii bila producer, unajua eh? Tukichukulia sasa kwa sababu hao Diamond na Alikiba wote wamefanya nao kazi, si ndio?
Yeah.
Sasa tukichukulia upande wa Alikiba na Diamond, kuanzia mashairi, production, kila kitu, unafikiria who is the best?
Hilo swala mimi sitaki kuliongelea sana. Unajua wote wasanii wazuri. Alikiba msanii mzuri sana. Diamond msanii mzuri sana. Wote wasanii wazuri. Kwa hiyo na wote nimefanya nao kazi. Umeona, kila mmoja kwa wakati wake tofauti. Ni wasanii wazuri tu. Kwa hiyo wote kwangu ni wasanii wazuri. Kila mmoja ana toni yake, mwingine ana toni yake. Kwa hiyo kila mmoja ana ladha yake tofauti. Kwa hiyo huyu mzuri na huyu mzuri, wote ni wazuri.
Okay, unazungumziaje beef ambazo zinaendelea mitandaoni baina ya Chibude na King Kiba?
Nafikiri ni sawa tu, zina boost muziki. Muziki sometimes unakuwa unalala, alafu hivyo yani inakuwa kama inachangamsha. Sawa pia kwa pia nafikiri ina faida pia kwao kwenye muziki wao, kwa sababu inachangia muziki wao unakuwa na unakuwa ukiongelewa kila siku. Pengine bila beef beef watu wanakuwa wanachoka labda, kwa sababu ukiona watu siku hizi wako wanafanya vizuri, wasanii wengi. Kwa hiyo hizo beef beef zinachangia kwamba kuwa wanasikilizwa au wanaongelewa mara kwa mara, kwa sababu pia kuna watu wengi wanafanya vizuri. Ukiangalia kama Aslay anachafua upepo, lakini hana beef na mtu yoyote.
Sana.
Na umeona Aslay anafanya vizuri sana. Kwa hiyo wasanii wengi wanafanya vizuri, kina Ben Pol ukiangalia. Kwa hiyo pia ile beef yao inachangia sana ku muziki wao kuendelea kusimama pale na kuongelewa.
Lakini kulingana na kauli zako ni kwamba kama unaisupport hiyo beef ya mtandaoni iendelee, ukiangalia watu kule wanatukanana, wanatoleana maneno machafu kwa sababu ya Kiba na Mondi tu.
Inaweza nikaisupport kwa sababu inachangia kwenye mziki, yani inachangamsha mziki. Umeona vitu kama vile vinachangamsha mziki. Wasitukanane, yani iwe beef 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 za kazi. Vizuri, tunaona watu wengi tu wanafanya hivyo, umeona. Marekani, South Africa, hata kama producer pia unakuta una beef beef, lakini ni beef ya kazi. Umeona? Watu wanataka tufanye kazi, maendeleo, changamoto. Kwa hiyo lakini sio mambo ya kutukanana. Wanaotukana ni wale mashabiki wasiojielewa. Vipi? Kwa hiyo wanatukana lakini mwenzio anakuwa anaingiza pesa. Umeona?
Serious.
Mwisho wa siku hufaidiki na chochote. Kwa hiyo mimi nafikiri bifu ni nzuri sana kama utazitumia kushindana katika kazi.
Sheddy, katika kazi zako toka umeanza mpaka hapa ulipofikia, umewahi kudhulumiwa na msanii mkubwa? Yaani amekuambia kwamba tufanye kazi, mimi ni kazi yangu ikihit nini na kuja nakupa hela yako. Umewahi kudhulumiwa kweli?
Sana.
Du.
Nishazulumiwa sana wasanii wakubwa. Wakijisikia kila siku kwenye interview naongea. Yaani hata aoni hata aibu, nafikiri labda nikiongeaga atanitafuta bana kweli. Yaani aliyenidhulumu anajijua kabisa. Kwa hiyo hata akiwa anaangalia interview anasikiliza, kwa hiyo hivyo watumie busara tu. Unajua ahadi ni deni, umeona ya.
Yeah.
Mtu anaweza kukwambia bana nitakufanyia hichi na hichi. Kwa hiyo ni deni.
Yeah.
Una haki kabisa ya kumdai kwa sababu alikupromise. Ndio maana nasemaga ahadi ni deni. Kwa hiyo nachukulia kama ni dhuluma tu. Umeona? Na vitu kama hivyo.
Jamani, kwa msanii yote ambaye anajua Sheddy Clever anamdai, waonane. Sheddy, nje ya Tanzania ni producer gani ambaye unapenda sana kazi zake?
E. Kelly wa Nigeria. Kuna Tekno wa Nigeria.
If you like to watch movies, now me get so bright. If it's ever get dark at night, yeah, my screen is bright. I swear, say, don't be washed like massage.
Alafu kuna hao tu mimi ndo napenda sana kazi zao. E. Kelly na Tekno.
Basi.
Basi napenda sana. Au wengine naona kama wanavuruga vuruga tu hamna. Lakini napenda sana touch za Tekno, sana sana Tekno.
Unampenda kwa sababu mnataka kufanana au unampenda kwa sababu ya kazi zake?
Watu wengi wanasemaga, lakini mimi sijawahi kujua katika watu wamefanana. Watu wengi wanasemaga hivyo, umeona?
Akuona mimi ni mmoja wapo.
Na wewe mmoja wapo. Watu wengi wanasema inawezekana kweli, labda sijui midomo labda au mwanya labda.
Inaweza ikawa kweli. Okay, Sheddy, msanii yoyote kutoka nje ambaye una wish kufanya naye kazi sana ni msanii gani?
Wasanii wapo wengi, watu wanaofanya vizuri, labda nikikaa sijawahi kukaa na kuwaza kwamba natamani kufanya kazi na msanii fulani, hapana.
Kwa hiyo hata Neo ilikuja kama
Ilikuja tu yani, sio kama nilikuwa natamani, hapana. Ilitokea tu na hivyo yani, Mungu akawa amejalia basi. Kwa sababu mimi nakumbuka niko shule tunasikiza nyimbo zake, niko Tabora, lakini sikuwahi hata kutegemea kama nitakuja kukaa naye studio na mrekodi sijui basi.
How did you feel the day ambao ulipigiwa simu kwamba sasa within this week tunakuja kufanya kazi hapo na Neo? Ulijisikiaje?
Nilipigiwa simu tukawa tunaenda kwanza nani wapi Nairobi, Kenya. Alinipigia simu Bustari nakumbuka. Babu Tale alinipigia akaniambia kuna safari nini na nini, kwa akanipigia pia Diamond akaniambia jiandae. Natakiwa twende kwenye Coke Studio kwa ajili ya kurekodi hiyo nyimbo. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa poa, yani nikajisikia furaha sana ya. Nikasindikizwa airport, nakumbuka nilikuwa mimi, mama yangu na marehemu mama yangu mdogo ambaye amefariki mwaka jana. Kwa hiyo nilikuwa furaha sana, yani nilijisikia furaha sana, nilikuwa na furaha. Kwa hiyo poa.
Ni changamoto gani ambayo umewahi kuipitia yaani ukahisi kama vile uache tu, bora uendelee na maisha zingine, yani bora tu urudi kijijini?
Changamoto zipo lakini haijawahi kutokea kabisa kwamba hii changamoto mpaka nikate tamaa, ku give up, hapana.
Msanii gani ambaye ametokea kwenye mikono yako, yani ambaye umemlea mwenyewe katoka mpaka sasa hivi anasikika?
Wasanii wengi sana wamepita kwangu. Yaani wengi, labda hicho kitu watu walikuwa wakijui. Wasanii wengi sana wamepita kwangu. Sio kama wametoka kwangu, ila wamepita kwangu kabla walikuwa hawajawa wakubwa.
Wamepita.
Nao kazi, nimekaa nao vizuri. Mtu kama Young Killer, Young Killer nilikuwa naye lebo. Mtu kama Baraka, Baraka the Prince nilikuwa naye mpaka anapata mafanikio, nilikuwa naye kabisa, tuna hivyo. Mtu kama nani, Rich Mavoko tumekaa naye yani hivyo sasa. Mtu kama nani mwingine, yani wako wengi sana, unaona. Dayna Nyange nilikuja kwako, yeah.
Kwa kumalizia, labda watazamaji ambao wanataka kuja kufanya kazi na wewe wanakupataje labda kwenye mitandao ya kijamii?
Watu wanataka kuja kufanya kazi na Sheddy Clever Band Records, unaingia hata kwenye Instagram unaandika Clever Touch, au ukiandika hata Sheddy Clever inakuja pale Clever Touch. Kuna namba zangu pale zipo, au unaweza ukanicheki kupitia namba 0654067053 moja kwa moja 0654067053 moja kwa moja, fresh kabisa Band Records.
Tena
Yaani wote wanakaribishwa ni poa.
kama hujasikia namba zake nitakutajia mimi. Mpaka hapo My Celebrity haina la zaidi. Naomba tu nikushukuru kwa muda uliochukua kuangalia kipindi hiki. Ulikuwa nami Vani Sexy aka Miss Celebrity. I'm out.
Touch Clever. Hii ni sauti ya raisi ilomshindaga ibilisi, kwa mwanadamu sio rahisi. Nawambie lazima ujue kutofautisha kati ya msalaba na jumlisha, kuna x na kuzidisha.